Mchezaji wa tenisi Serena Williams atachuana na Naomi Osaka katika fainali ya ufunguzi wa Marekani hapo kesho. Osaka ni mwanamke wa kwanza wa Japan kufikia hatua ya fainali, huku Williams akifikia hatua hiyo hiyo tangu mwaka 2014.
Osaka ambaye yuko na umri wa miaka 20 atakuwa anashiriki fainali hii kwa mara ya kwanza dhidi ya mpinzani wake mkali Serena Williams aliye na umri wa miaka 36. Osaka alimbandua Madison Keys kwenye hatua ya nusu fainali. Osaka hata hivyo ni miongoni mwa wanatenisi wachache walio na rekodi nzuri dhidi ya Williams.
I've been a couple of steps away at the last Grand Slam, so I'm definitely not ahead of myself. And I still know that no matter whether I'm in the semifinals or the finals, I have a really long way to go to win that. And again, that proved to be true at Wimbledon. So I'm just taking it one at a time, literally.
Tukisalia katika michezo ya tenisi ni kuwa Novak Djokovic amelalamikia hali mbaya ya uwanja wa Arthur Ashe Stadium ambamo walichezea kwenye hatua ya nusu fainali kabla ya kubanduliwa nje ya mashindano ya ufunguzi ya Marekani na John Millman. Djokovic amewarai wasimamizi wa mchuano huu kuchunguza kwa kina na kuwa na suluhu ya hali hiyo mbovu.
I asked the chair umpire whether they're using some form of ventilation or air conditioning on the down at the court level side, and then he says that he's not aware of it, that only what comes through the hallway type of thing. I think that this tournament needs to address this. Because whether it's night or day, we just don't have air down there. It feels like sauna. I don't know what to add to that. Players are grateful that we have the roof because then the rain will not interrupt the matches and matches will go on on two courts, which is great.
Nikiripotia MBCI michezo, naitwa Cheruiyot Hilary.